Mpaka sasa Wema Sepetu hayuko sawa kisaikolojia baada ya taarifa kuweza kumfikia dada yake Sunna kuweza kukumbwa na kesi ya kutaifisha fedha zaidi ya bilioni 8.1 ambayo kwa ile kesi ya wire fraud kwa Marekani. Sasa ni taarifa ambayo kwa kila ndugu ambaye yupo karibu na Sunna Sepetu ni lazima taarifa hiyo iweze kuwa mbaya, kwa sababu endapo kama kesi yake itaweza kusomwa Julai 6 mpaka Julai 10, yani mpaka majibu yatapatikana, na huenda kama atakutwa na hatia basi jela miaka 20 bila kupepesa macho. Na kama tunavyojua nchi za wenzetu, yani ikisemekana ni yes basi ni yes, hakuna rushwa wala hakuna kitakachobadilika. Kwa hiyo ni taarifa ambayo bado inazidi kuumiza watu sana wa karibu wa Sunna Sepetu, akiwemo pia Madam Wema Sepetu ambaye kwa sasa pia yupo kwenye wakati mgumu sana, na ni taarifa ambayo imeweza kutolewa katika jarida moja ambalo linazidi kusema kabisa kwamba endapo atakutwa na hatia hiyo basi tuweze kusahau kuhusu Sunna.